Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba upo hospitali itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya uhalisia ama maisha yako ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa wewe kuweza kuimarika katika mazingira ya kiafya, yani kimwili, lakini pia na kiakili. Kwa hiyo pengine kuna kitu ambacho hakipo sawa katika mazingira yako ya kiafya, yani kimwili, kuna vitu ambavyo pengine havipo vizuri, inaweza ikawa kuna maradhi ama yawezekana unapitia adha mbalimbali ambazo zinaufanya mwili wako uweze kuwa katika hali ya kuteseka ama kutaabika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunapozungumzia kwenye swala zima la afya yako ya akili ama afya yako ya ubongo, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo vinakutatiza, yawezekana ni msongo wa mawazo ama kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo hivi vinakufanya wewe kuweza kupitia wakati mgumu katika hali ya kufikiri, kutafakari mambo ama namna gani ya kuchambua vitu. Kwa hiyo unajikuta katika hali ambayo inakuwa kama vile kuchanganyikiwa. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa ya kwamba unahitaji maboresho katika mazingira haya ama unahitaji kuweza kujiweka sawa ili baadhi ya mambo yaweze kukaa vizuri ama baadhi ya mambo yaweze kwenda vizuri kama ilivyokuwa kawaida ama kama jinsi ambavyo inatakiwa kuweza kuwepo katika mfumo wa maisha ya kawaida. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unatakiwa kuweza kurejesha maisha yako ama mfumo wa maisha yako katika njia ambayo inakuwa ni sahihi. Pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo sio sahihi, ama tunasema vitu ambavyo vinakuwa vimepotoka. Vitu hivi vinakuwa sio vya mazingira mazuri ama vinaweza vikawa ni vitu hatarishi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kurejesha mfumo wa maisha yako katika njia ambayo ni sahihi zaidi, hasa zaidi njia ambayo inakuwa ni ya kutenda mambo ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi, yenye kumpendeza Mungu ama yenye kumuishi Mungu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo ulikuwa umekosea ama unahisi ya kwamba haviko sawa kwenye mfumo wa maisha yako, basi ni wakati wa kuhakikisha unarekebisha na kuweza kurejesha mfumo wa maisha yako katika njia ambayo inakuwa ni sahihi zaidi. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo unajua unavifanya sio vizuri, achana navyo, nafanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vizuri ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni chanya katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba umepoteza hali ya kuweza kujiongoza we mwenyewe katika mambo tofauti. Pengine kuna vitu ambavyo kimsingi unashindwa kuweza kuvifanya katika hali ya ubora ama katika hali ya uzuri ama katika hali ya uimara ambao kimsingi upo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu ni jambo ambalo usipokuwa makini kuna vitu vingi sana unaweza ukakosea katika hali ya kuwaza, katika hali ya kuvifanya, katika hali ya kuenenda katika swala zima la matendo yako ya kila siku, lakini pia hata katika hali ya kuweza kuweka msimamo katika mfumo wa maisha yako. Na hii ni kwa sababu tayari umekwisha poteza hali ya kuweza kujiongoza we mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye utakuwa unajiendea ama kuna vitu ambavyo utakuwa unafanya, lakini mwisho wa siku unashtukia tu ya kwamba hichi kitu nimefanyeje ama hichi kitu kimekueje kweje, lakini katika mazingira namna fulani wewe mwenyewe unakuwa kama vile ni mtu ambaye hujielewi ama hutambui kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi ni kuweza kumshirikisha Mungu. Angalia ni wapi ambapo unahisi ya kwamba hapapo sawa, lakini pia ni kitu gani ambacho pengine kinakufanya wewe uweze kupoteza mwelekeo ambao unaweza ukawa ni sahihi, ili kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kawa ni bora zaidi na kutimiza kile kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha muhimu katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni wakati ambao inatakiwa uweze kujitafuta katika hali ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo unahisi ya kwamba tayari vilikuwa vimeshaanza kuonyesha mazingira ya kupoteana ama kuvurugikana kwa mambo, ni wakati ambao inatakiwa uweze kujitafuta na uweze kujirekebisha ama uweze kujileta kwenye hali ambayo inaweza ikawa ni nzuri tena kwa ajili ya kuweza kuendeleza mambo ambayo yanaweza yakawa pia ni mazuri ama mambo ambayo yanaweza yakawa ni chachu bora ya wewe kuweza kuendeleza kile kitu ambacho kilikuwa tayari kimepita ama tayari ulikuwa umetoka kwacho. Kwa hiyo hakikisha unajitafuta ama tunasema unajitengenezea mazingira ya kuweza kuwa wewe katika hali ya uhalisia, katika hali ya kuendeleza kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia hii ni ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwa makini katika hali ya kuweza kuchunguza ama tunasema kuchukulia umakini swala zima la kiafya. Kwa hiyo unapewa tahadhari kwa kuweza kuonyeshwa katika njozi ya kwamba upo hospitalini, lakini kimsingi mazingira yako ya kawaida ya kiafya pengine hayako sawa. Kwa hiyo ni wakati ambao inatakiwa uweze kuhakikisha afya yako unaizingatia ama unaichukulia katika hali ya umakini zaidi, ili usipitie kipindi ambacho kinaweza kikawa ni kibaya zaidi, afya yako ikaweza kudorora ama ikaweza kupitia changamoto za magonjwa na maradhi mengi ambayo kimsingi yanaweza kukuhatarisha katika mfumo wa maisha yako. Lakini kubwa zaidi, pindi ambapo utapitiwa na njozi ya namna hii, ukimshirikisha Mungu, ukimwomba Mungu, basi yeye ana nafasi kubwa ya kuhakikisha maovu yote ama mabaya yote ambayo yanaweza yakawa yameambatana na ndoto kama hii kuweza kuepushwa ama tunasema kuweza kuondolewa, na mazuri basi yakaweza kuingia katika mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara Umekuwa ukiota mazingira ya namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.